Tena viongozi wetu makofi, tukisimama tuwe wapendwa kukaribisha kwa makofi.
Hao maafisa walikuja hapa walituomba tusaidie kumap those outlets outside there, and we were able to identify 517 across the county. Some of them are manned by people who are not qualified. It is my request on the Mheshimiwa Waziri kwamba ukirudi Nairobi, you can give instructions so that we can now inspect, do thorough inspection ili kuondoa ile maduka ya kuuza madawa ya bandia, wananchi wetu wasiweze kupata dawa ile mbaya.
In responding to the County Commissioner's concern, the PPB and the other licensing authorities who are responsible for licensing and making sure there is order in the health sector have been given by Sicily Kariuki 90 days from Monday to make sure they scan around all the facilities, including the pharmacies that are being operated by quacks, which facilities I have put on notice and I'm putting on notice on this platform again. But County Commissioner, if you are able to do the mapping and can identify where we have these facilities manned by the wrong people, there is no reason in the next 2 weeks that my team should not come and close them. Vifungua tumenunua. Because we have registered over 20,000 deaths in the year of 2018 because of the quality of care we give people in facilities, because of accessing drugs or medicines in facilities which are either not licensed or in even dispensing medicines which are not of the quality or the standard that is expected.
The issue of referring our patients to Nakuru will be a thing of the past. We are going to work hard to ensure that we invest more. Tutaweka pesa mingi zaidi katika hii hospitali ya Nyandarua County. In fact nataka kuambia kwa sababu Mheshimiwa Spika yuko hapo, Waziri Sicily. Sisi tayari tumeweka milioni 100 ya kuanzisha mradi mpya katika JM Hospital. Hii mambo ya kujenga ka kitu kidogo kidogo hapa, a small building here, small building here, this hospital will never move. It will be like a village. We want to come up with a new modern JM Hospital facility ultimately with about 300 million shillings by 2022. Tutaona hii hospitali imejengwa na tunataka kuanzisha mwaka ujao ambao ni June ambao tunaisha, Julai tunaanzisha hiyo miradi, tutaanza kuchora. I know there is a program ambayo tumeanzisha na waziri wetu hapa na Treasury kuleta pesa mingi katika JM Hospital na pale Ndaragwa na Kipipiri na JM na pale Engineer. Tuone hospitali zetu zimekuwa all the five sub counties. Tunataka kuinua hospitali kadhaa ziwe mzuri, lakini JM mpaka tuitengeneze iwe hospitali ya kisasa na kujenga hospitali mpya at once.